Inakuwaje mtazamaji? Hapa ni shughuli za kazini kidogo, lakini unajua kazini pia vile vile tunakuwa na kiwanja fulani hivi, mambo ya football, si unajua lazima tupige pige kidogo. Mimi naitwa Mr. Bongo, ukipenda niite Evans Siso, na by the way leo ni Monday, Monday fulani hivi kinyamwezi kabisa. Vijana wa timu ya United wako wamecheza, vijana wa timu ya Liverpool, vijana wa timu ya Arsenal na pia vile vile vijana wa timu zingine nyingi kama Chelsea. Sasa kidogo mimi naungwana hapa kidogo na MC Choko, basi kama basi unakuwa siku zote unamsikiza pale kwenye Oya Oya.
Oza.
Inakuwaje?
Ni aje mzito? Uko fiti?
Poa sana. Siko vipi?
Pole sana buda. Happy new month to each and everyone hapo hivyo pia mazeni kama month kameanza. Wengine wameanza na furaha, wengine wameanza na kilio, wengine walianza na furaha kidogo nusu.
Mambo ya kilio wachana nayo. Tuko pia na Edwin Tumbo.
Big up.
Tuko pia na Edwin Tumbo.
Nimejaajaa, niko ndani, Edwin Tumbo mwenyewe hapa, tayari tu kusema sema mawili matatu kuhusu mechi za weekend iliyopita, mambo inakuwa kwaje, uweze kuwa updated.
Tuanze na Arsenal. Arsenal wametoka draw na wanataka kubeba ligi. Wametoka draw na Brighton. Inakuwaje bwana? Ile what is the problem?
It's too early. Ligi ndio inaanza na hatuja lose any match. Unaangalia sasa draw imaanishi kwamba
Toka draw na timu kama Brighton.
Brighton is a big team, ilipiga Manchester United. Unaona sisi tumeweza kutoka nayo draw ijapokuwa tulikuwa na red card, unaona.
Ndio.
So mambo inakuwa ni sawa, bado tuko sawa ndugu yangu.
Meweza kuleta mambo ya red card. By the way, mkoona pia timu ya Arsenal. Ndugu yangu, what happened bwana?
Wacha sitabonga on behalf of Arsenal, tunabonga kuhusu game zote zile ambazo zilichezwa.
Tuanze kwanza la Arsenal. Unajua
Kuhusu Arsenal. Okay, Arsenal, Brighton team bigi. One, pia last season tumecheki hawaja perform ufala pia. Wamepiga matimu, I think hata bado walipiga Manchester last season, umeona? So ni katimu kama kwa perform poa na imekuwa na morali. Na tumecheki game ya kwanza walipiga Man U. Game ya pili ndio ilikuwa mchezo, si ndio?
Umeshinda umesema Man U sana. Si useme hata timu zilipigwa zingine.
Si tulie. Na sisi tukadraw nao, unaona? Na haikuwa rahisi but vile Tumbo amedai ile red card ili cost na ilikuwa ujinga yetu by the way, ilikuwa ufala yetu. Ilikuwa ufala tu yetu ya tarehe 55 na sisi tulishindwa na sisi ligi imeisha.
Kwa hivyo mta rectify.
Hiyo ni game ya ngapi? Ya pili, ya tatu.
But again nikizungumza sasa kama mwana sport tu bila kuangalia labda mimi ni shabiki wa timu gani na nini na nini.
Yeah.
Ukiangalia tulikuwa na nafasi kubwa kama Arsenali kupata ushindi ama kumiliki tuseme ule mchezo katika kipindi cha kwanza tulipoteza nafasi kadha wa kadha. Tuseme sasa unajua ile red card imetokea pale kipindi cha pili. So iwapo tuseme tungetumia fursa zetu pale kipindi cha kwanza vizuri, bila shaka ushindi tungekuwa nao. Tungekuwa kazi ambayo tunaifanya tu ni kuprotect, ni kulinda kwamba yale mabao ambayo tumeyafunga angalau tutoke na ushindi, unaona. So kumaanisha pia Arsenali waliweza kukosea, kuna mahali ambapo waliweza kukosea.
Right, ni sawa, watarekebisha. Manchester United wamefanya signings na hizo signing kama haziwasaidii.
Na Liverpool haijafanya signing. Tusahau hiyo.
Liverpool haijafanya signing.
Na walipiga mtu.
What happened? Do you see Manchester United going anywhere?
Sioni because tayari washapigwa game mbili saa hizi point 6 zimeenda na kuna setari washagoin hizo point 6.
Na ukumbuke walipigwa last season na walibeba kikombe.
Umeona? So
Na kuna watu walitoka namba 2 walibeba mikono.
si eti hivyo. Sometimes shit happens. Hiyo ni bahati. So mimi nataka wa prove this season. Nataka wa prove. Kama ilikuwa sure walibeba hiyo kikombe, they prove this season tuone.
Tabeba kikombe.
Unajua? Haina shida, chungeni sana msijibebe wenyewe.
Chelsea pia wametoka draw. Shida iko wapi? Na wana players wengi sana, wamenunua players.
Chelsea wao wenyewe kuna vile wamejichanganya wenyewe. Manake nilipoangalia vile wanacheza, ukiangalia pale katika safu ya ushambuliaji, namuona Jackson pale, unaangalia angalia unaona Madueke kidogo na nini na nini, wanajichanganya wao wenyewe pale mbele. Kumaanisha kidogo lazima watake kujua ni nani watakuwa wanamtumia angalau kupata mabao. Jackson mwenyewe huwa anapoteza nafasi za wazi kabisa. So kumaanisha kidogo wana shida kubwa ambao wanastahili waketi, wana wachezaji wengi wazuri, wajipange, wahakikishe kwamba lazima waweze kuamua kwamba pia wao wanakimbilia taji, wanataka taji ndio waweze kurekebisha mambo.
Ndivyo hivyo watu kama hao huwa wanasema mataji nini. Unasikia Kiswahili cha huyu jamaa kinanifurahisha sana.
Bana.
Ndugu yangu Choko, nipatie top 3 yako hii ligi ikisha.
Yeah, man. Top 3 first nikibonga kuhusu Chelsea, mi najua Chelsea, kubonga kama fan, Chelsea I know watamaliza poa by the way.
Umeshaona?
Wacha vile sana wana underrate. Wana underrate Chelsea, but the more achana na United.
Hata United itamaliza poa.
Umeget? Achana na United. Afadhali Chelsea juu at least hata wako juu ya Manchester by the way Chelsea.
Ten Hag akienda hivi, Chelsea, United iko vizuri.
Umeona? Hiyo ni umeona? So I think the more people underrate Chelsea, unacheki kama last game walipiga mtu ngapi?
Sita.
Sita. Hatukuwa na expect ile timu ambayo Arsenal ilipiga mbili.
Lakini bana, timu ambayo walipiga sita, ile si timu ambayo
Umeona? But the more tunaenda si timu na ile kwani mbona Arsenal tuliwapiga tu mbili peke yake? Ndio umeona?
Napata timu mtoto inapiga timu mtoto, ndugu yangu.
So I think ile mindset wase wako nayo, ah, hii ni Chelsea tutaipiga. Unapata wamewapiga. Umeona? Like kama game ya jana, nilikuwa expect Chelsea wata lose.
Chelsea.
By then advantage kwa hata kutoka na hiyo draw buda. Nilikuwa expect Chelsea wata lose. So team mob zina come grounds kusema Chelsea ni wanyo. Ile ile unyonge wao wamekuja kushinda. Watawapiga. So unapata by the end of the day Chelsea top 10, maybe top 5 hapana.
Nipatie top 3 yako.
Top 3. Hapo tuko na Arsenal.
Ehe, namba Arsenal.
Hapo tuko na Man City. Si namba moja.
Ai, ehe, namba.
Sisi ni Man City.
Oh, namba 2. Namba 3.
Number 3.
Ehe.
Hey, hapo namba 3, namba 3 Liverpool. Tottenham hapo. Yeah, hizo ni top 4.
Top 3 yako? Tumbo.
Mimi mwenyewe nasema kwamba number 1 pale ni Arsenal.
Ehe.
Number 2 Man City. 3 ni Aston Villa.
Aston Villa, mbona Aston Villa?
Nimeweka Aston Villa pale namba 3.
Number 3 Manchester United. Number 1 Manchester City.
Sasa unatuambia Manchester United.
Number 2 Arsenal kama kawaida.
Timu iko na point 3 peke yake. Watu wameenda, watu wako point 9.
Watu wako huko chini.
Watu wako point 9, huko 3.
By the way, hawa wanashuka daraja wasipoangalia vizuri hawa.
Haki ya Mungu.
Wanashuka daraja hawa.
Wewe unaona, seriously.
Manchester United hata siku moja
Seriously.
Hawa.
haishuki daraja hata siku moja.
Seriously. Ngoja, seriously unaona kama Manchester amaliza na mangapi?
Namba 3 ndugu yangu.
Ile honest. Honest.
3, namba 3. Tatu safi.
Wanashuka daraja hawa. Hawa wanashuka daraja wana.
Bana, tunamaliza, tutapatana saa 9:30, si ndio?
Yeah, man, 3:30 kwenye Matispo.
Tuzungumze pale kwenye Matips 3:30.
Yeah, man.
Manchester United namba 3 ndugu yangu. Manchester United namba 3, Arsenal namba 2. Afu hizo zingine ni story bwana. Tumemaliza.
Mbona umalizi mbele ya Arsenal?
Arsenal hakuna kazi hapo.
Unajua ni